Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiria nyote ni waungwana, mtakuwa mmejibu salamu. Mkikaa kimya msipojibu, mimi ninapata mara mbili, si shida. Kwa hiyo we minya tu, usisitikie. Usipoitikia mimi nimepata 80. Manake salamu ni ibada, ni malipo mara 80. 40 mtoaji, 40 mwitikiaji. Halafu kama umekaa kimya hujaitikia pia utakuwa una kasoro. Kwa sababu kutoa salamu ni sunna, lakini kuitikia ni wajibu. Kwa mimi nimefanya sunna, wewe unatakiwa ufanye wajibu. Alafu pia utakuwa ni mtu wa ajabu, kwa sababu salamu ndio lugha za peponi. Salamun qaula min rabbi rahim. Wataambia peponi salamun alaikum tibitum fadkhuluha, hivyo. Sasa wewe ukiiminya salamu hii, nafikiria utakuwa umeitika. Kama ulikuwa hujaitika, basi utakuwa umeitika. Umeona? Na umefurahisha malaika. Tunaleta ucha Mungu unaochukiwa na watu. Somo letu ni ucha Mungu unaochukiwa na watu. Unajua sisi katika sura Al-Fatiha tukisoma ni waongo. Yaani ile sura Al-Fatiha tukisoma na nyasala ile iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'inu, watu wengi huwa hatusemi kweli, unajua. Na ukitaka kujua hiyo sura Al-Fatiha, tafuta kitabu Madariju Salikina cha Imam Ibn Qayyim Jauzi usome. Mimi hapa ninazo juzu 3. Usome hiyo sura Al-Fatiha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Naambia Mwenyezi Mungu ongoza sana. Hata tunasema ihdina siratal mustaqim. Mwenyezi Mungu tuongoze njia iliyonyoka. Alafu tunaambia siratal ladhina an'amta alaihim, njia wale walioneemeshwa. Sasa nakuletea somo ucha Mungu tunaouchukia. Ndio kitu cha habari. Ucha Mungu tunaouchukia. Ucha Mungu tunaouchukia ni huu: hatupendi kuelezwa au kuzitafuta aibu zetu. Hatupendi kuzitafuta na kuelezwa aibu zetu. Leo wasema Sungusungu leo amecharuka. Makiwaga mnaandikia message huko, Sheikh, leo mbona naona kama unatutoa kwenye laini? Siwatoi na wajenga. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulu. Sisi sote ni wachunga, tutaulizwa. Kwa hiyo ukipewa ilmu unatakiwa kuwachunga watu, utaulizwa. Watu waga mnaandikia message, Sheikh, hiyo ngumu Sheikh, lakini inshallah tuombee Mungu. Haya, tuombeane sote na mimi mwenyewe. Lakini inawezekana mimi kazi yangu ni kusema tu, lakini kutenda zero. Tuombeane sote. Kichwa cha habari, ucha Mungu unaochukiwa. Ucha Mungu gani unachukiwa? Ni mtu kutafuta aibu zake na kuambiwa aibu zake. Hili jambo hatulipendi. Wewe unapenda, ulishatafuta aibu zako wewe? Sheikh Isa yuko anacheka hapa na rekodi anacheka. Ni nani ambaye anatafuta aibu zake? Na ni nani ambaye anafurahi akiambiwa aibu zake? Nani huwa anafurahi? Hatupendi. Sasa nataka niwaambieni hivi. Unaposema ihdina siratal mustaqima, siratal ladhina an'amta alaihim, Mwenyezi Mungu nataka ile njia wale uliowaneemesha. Watu wote walioneemeshwa wote walikuwa wanazitafuta kasoro zao, aibu zao, na walikuwa wanafurahi wanapopewa aibu zao. Huu ndio ulikuwa ni mwendo wa salafu, ndio ulikuwa ni mwendo wa mitume alayhimus salatu wassalam. Sasa shekhe, unatafuta aibu zako na ukipewa unafurahi. Kuna kitabu nilisema pale Minhajul Qasidin, nilikitaja Minhajul Qasidin, kitabu kizuri sana hiki, kitabu kizuri Minhajul Qasidin cha Imam Ibn Qudama Al-Maqdisi. Tafuta kitabu utapata hizi habari. Umar bin Khattab radhiallahu anhu, unamsikia alifanikiwa sana Umar bin Khattab kwa sababu alikuwa anatafuta aibu zake, na alikuwa anaomba dua, Allahumma irham kulla man ahda ilayya uyubi, Mwenyezi Mungu mrehemu na umfutie madhambi kila aliyeniletea aibu zangu, mrehemu huyo. Wewe ukiletewa aibu unaomba, unamwombea aliyokuletea au unaanzisha bifu? Huo sio ucha Mungu. Soma kisa cha Suleimanul Farisi, alikuwa anatafuta aibu zake.
Sisi leo anatafuta sifa tu. La, shekhe, mcha Mungu anatafuta kasoro ili ajirekebishe apande. Soma hiyo Minhajul Qasidin. Labda unaweza kutaka ukurasa kwa kitabu changu ni 158, 158. Usome salafu salih walikuwa wanatafuta aibu. Kwa hiyo tunaposema Mungu tuongoze njia ya watu walionyooka, ukawataja wale waliorehemewa walikuwa na mwendo wa kutafuta aibu. Sasa huo ni ucha Mungu ambao tunaouchukia. Sasa Ibn Qudama al-Maqdisi anasema njia za kutafuta aibu zako ziko tano. Njia za kuwezesha ili utafute aibu zako ni vitu vitano. Nimetaja na kitabu, sababu kuna watu wananiambia, shekhe, siku hizi unatuminyia, unatupa masomo mazuri lakini hutuambii, unatuacha hewani. Haya, kitabu hicho. Anasema Ibn Qudama al-Maqdisi katika kitabu chake Minhajul Qasidin kwa kitabu changu kurasa 157 anasema faman arada alwuqufa ala aibi nafsihi, mtu ambaye anayetaka kufanikiwa kuzitafuta aibu zake mwenyewe. Unataka kufanikiwa kutafuta aibu zako wewe mwenyewe, anasema falahu fi dhalika arba'u turuqin au arba'a turuqin. Ana yeye katika huko kufanikiwa kutafuta aibu zake apite katika njia nne. Nisema tano, nilisahau, ni ziko nne, njia tano. Unataka kutafuta aibu zako na mimi natafuta aibu zangu, ili ufanikiwe kuzitafuta aibu zako na ufurahi mtu akikupa hizo aibu ufurahie, kwa sababu kila anayekwambia unawe uso amekustiri na aibu ya mkweo. Ni msemo wa Kiswahili mzuri huo. Kwa hiyo ukitaka kujua aibu zako, mambo ya kwanza, an yajlisa baina shaykhi, awe na kawaida ya kukaa na mtu mzima. An yajlisa baina shaykhi, akae pamoja na mtu mzima. Mtu mzima gani? Basirun biuyubi nafsi, ambaye ana uwezo wa kuzielewa kasoro zako. Uwe na kawaida kufanya urafiki, fanya mazoea ya kumtafuta mtu mzima, mtu mzima ambaye ana uwezo wa kumchunguza mtu akaona huyu hapa hayuko sawa kwenye hili. Na wazee wa hivi ambao ni basir wapo. Mimi mwenyewe nilishapata kuletewa jambo na mtu, shekhe, bwana, hebu jirekebishe kwenye hili. Nikalipokea na ninampenda sana huyo mtu kwa sababu we una macho mawili lakini unaonwa na macho zaidi ya mawili. Unajua mimi nilikuwa nikipenda sana kuvaa tracksuit, mwana michezo tracksuit. Alafu kuna maeneo nilikuwa napenda sana kwenda kunani. Akaniambia shekhe, bwana. Kwa hiyo anyajlisa baina shekhe, akae mbele ya shekhe au pamoja na shekhe, basirun biuyubi an-nafsi, ambaye ana uwezo wa kugundua aibu za mtu. Leo vijana tunakaa na vijana tu kwenye magenge, hawezi kukuambia unapokosea shekhe. Njia ya kwanza ni hiyo. Njia ya pili, an yatluba sadiqan, amtafute mtu aishi naye, mtu mkweli, swaduqan, anayeeleza haki. Utafute mtu mkweli ambaye ana uwezo wa kuisema haki. Kwanza yeye mwenye awe ni swadiqan, awe ni rafiki yako, lakini swaduqan, awe na uwezo wa kusema haki, au na uwezo wa kukwambia. Basiran, tena awe na maono, awe na maono ya kuweza kuchunguza chunguza mambo. Mutadayinan, na awe na dini kikamilifu. Njia ya pili ni hiyo. Leo tukiwaambia baadhi ya viongozi wetu kwamba Mimi naona hapa kwa maelezo haya shekhe hauendi sawa. Anajenga bifu na wewe na anakuundia kikosi kazi kikudhibiti. Yaani badala ya kushukuru kwamba nashukuru. Na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Mwenyezi Mungu anapompenda kiongozi huwa anampa mawaziri. Akienda sawa anamtia nguvu, na akienda tenge wanamrudisha. Hiyo kukurudisha ndio ameona aibu zako anakurudisha. Sasa wewe kiongozi wetu ukitaka kurudishwa unaanzisha bifu. Kwa hiyo njia ya pili ili uzijue aibu zako uzipokee, ayatluba sadiqan saduqan, atafute mtu ambaye ni rafiki wa kweli, awe ni mkweli anayeweza kusema haki, basiran, awe na maono, tena mutadayinan, awe ni mwenye dini, kwa sababu akikurudisha atakurudisha katika mwongozo wa dini. Hiyo ni ya pili. Na hapo ya pili nasimama. Wewe mme, wewe rafiki yako si mke, si ndio rafiki yako? Na umemtafuta kabisa mwenyewe. Mbona mke wako anapokuambia kasoro zako uzipokei, unakuwaje? Alafu unaswali ihdina siratal mustaqim. Watu walioongoka walikuwa wanapokea aibu. Kwa hiyo we mume umemtafuta rafiki, mkeo si rafiki yako? Si ndio mkweli wako? Si ndio anaona aibu zako? Mbona anapokuambia aibu zako huwa ukubali? Inakuwaje? Au we mke, so umetafutwa na mume wewe au ulimtafuta mwenyewe? Si ndio rafiki yako mume wako? Mbona mume wako anapokuambia mke wangu, hebu twende kwa fulani ukajifunze kupika chapati. Basi ungemuoa huyo ndio kama mke wako, kama mimi sijui kupika chapati. Inakuwaje hayo bana? Inakuwa vipi? Mke wangu, najua unaposuka aina fulani, mimi huwa hunivutiaje. Basi nikanyoe. Unakuwa ni mke gani wa hivyo mbishi mbishi? Ukiambiwa kasoro maana yake unairekebisha. Ukirekebisha ndio unakuwa mzuri zaidi. Mke wangu, tunapotembea kwenda kwa marafiki na nini, mbona wewe sasa ndio unageuka kama kuwa ndo msemaji, ndo kama mwenye mji? Mke wangu mimi kwa kweli huwa iniingii. Sasa utakuwa unakwenda na dada ya kazi. Majibu gani hayo bana wewe? Mumeo ni rafiki yako, na we mume, mke ni rafiki yako. Anakwambia mme wangu, yani kwa umri bado unatoka na bukta unatembea nje. Kwani kutembea na bukta ndio nimevua? Wewe mwanaume vipi bana? Kwa hiyo ya pili, utafute rafiki mkweli, mwenye maono, mwenye dini. Hiyo ya pili hiyo inawaingia pia mke na mume. Ya tatu, an yastafida maarifata uyubi nafsihi. An yastafida maarifata uyubi nafsihi, apatie faida, afanyie kazi lile alilojua katika aibu ya nafsi yake, alifanyie kazi, ajirekebishe kwa lile alilojua katika aibu ya nafsi yake. Min alsinati al-a'daihi, zilizozungumzwa na ndimu za maadui zake. Njia ya tatu ni hiyo, an yastafida, apate faida, afanyie kazi, maarifata uyubi nafsihi, ule ujuzi alioupata wa aibu za nafsi zake, min asinati adaihi, zilizotamkwa na ndimi za maadui. Unajua mtu ambaye anaweza kuzungumza aibu zako mara nyingi huwa ni adui yako, sababu adui yako anakupeleleza, anakuchunguza, yani vizuri zaidi kuliko rafiki yako. Sasa adui anaweza kukwambia jambo utakatatu, huyu kazi yake ni adui hasadi, lakini ukikaa hivi peke yako hivi unasema jamaa kanichungulia, hii jamaa hii hapa kanichungulia. Sasa ukishagundua kama ni haki, ifanyie kazi, usiache tu ikawa ina hengenge. Ichukue hiyo. Na hasa viongozi hata walio katika dola, akitokea adui yako akwambia aibu ya utawala wako, chukua, chukua. Huo ndio ucha Mungu. Useme yule ni adui tu, yule hapana. Kwa hiyo njia ya tatu ya kutaka kuzipata aibu zako na kuzijua aibu zako, anyestafida, apate faida, anufaike, maarifata uyubi nafsihi, ile ujuzi wa kuijua aibu za nafsi yake, min asinati adaihi, kutokana na ndimi za Maadui zako. Kwa hiyo wewe hapo ulipo jirani yako akwambia, yani kazi yako ni kwamba unatuletea tu maji machafu sisi huku, yani usiseme tu maskini maskini hawaishi kupiga kelele. Fuatilia kama kweli unapeleka maji machafu kwa jirani yako, nenda kamuombe samahani na ukome kabisa. Kiama ujirani utaulizwa, shekhe. Hata darasani ukiambiwa wewe ni mchafu, wewe unapiga chabo kuangalia majibu wenzako, usikasiriki kwa tabifu. Jirekebishe. Ya nne, an yukhalita nasu, achanganyike na watu. An yukhalita nasu, achanganyike na watu. Fakulu man yaraahu madhmuman, kile ambacho anachikiona ni kibaya kwa wenzake, fima bainahum, anachokiona kile kibaya kwa wenzake, yajitanibu, ajiepushe nacho. Unapokusanyika na watu, si utaona kuna watu wana tabia tofauti. Kuna watu wengine wanakuwa mtu mjini msemaji sana, maneno maneno, halafu wewe tabia maneno ikawa inakuudhi. Bwana mbona anasema sana? Kuna watu wengine ukichanganyika nao, anakula sahani mbili wenzake hawajapata. Ameshapewa sahani iko hapa, alafu akipita mtu anambia shusha hapa, mwenzake hajapata. Ukiona tabia mbaya kwa mwenzako, unifaike kwamba ni moja kati ya aibu, na wewe ujichunge nafsi yako. Kama unachukia hivyo, usije ukafanya na wenzako watachukia. Unakwenda mahala, wewe ni kiongozi, lakini unakwenda pale na tabia zako za ovyo ovyo. Akitokea mtu katika wale ulionao akifanya tabia za ovyo zikakuudhi wewe, basi jua na wewe ukifanya za udhi zitaudhi wenzako. Kwa hiyo ayukhalita nasu, achanganyike na watu. Fakulu man yaraahu madhmuman, kile anachokiona kinamuudhi, fima bainahum, katika matendo yanayofanywa na wale watu, yajitanibu, ajiepushe nacho. Kama utakusanyika na watu wanamsubiri mtu, halafu kasikia tu, huyu jamaa bwana tutamsubiri hapa mpaka nani? Kama unaona watu wanakasirishwa na kuchelewa watu kuhudhuria, basi wewe usio unachelewesha, usio unachelewa na wewe kama kiongozi kuhudhuria, watakusema kama wanavyomsema huyo. Hata viongozi wa dola mnatuweka sana kwenye msafara nyie, tunakaa kusubiri, huwa tunawasema sana. Sasa ukichanganyika na sisi ukajichanganya, ukasikia tunamsema kiongozi mwenzako, na wewe hacha unufaike. Haya ni katika uchamungu unaokasirikiwa sana. Kuna watu hawapendi kuambiwa aibu zao na hawataki kujifunza kwa aibu zao. Kutafuta aibu zako na ukajifunza kupitia aibu zako, huo ni uchamungu, na wachamungu walikuwa wakifanya hivyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.